Karibu kwenye taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Mimi naitwa Ali Manzu. Mtazamaji, mamia ya usafiri wa magari wanaotumia barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru walikwama muda wa mchana mapema hii leo huko Naivasha baada ya barabara kuu kufungwa ili kupisha magari yanayoshiriki mashindano ya Safari Rally kuendeshwa kutoka Naivasha hadi sehemu ya Soysambu. Barabara hiyo ilifungwa sehemu ya Kinangop kutokea Naivasha na kupelekea msongamano mrefu wa zaidi ya kilomita 20 upande wa barabara ya kuelekea jijini Nairobi na kupelekea wahudumu wa usafiri kutumia njia mbadala. Baadhi ya wasafiri walighadhabishwa zaidi na hatua hiyo, wakitaka kutumia kwa nguvu kupita, ila maafisa wa polisi walikuwa ange kutoruhusu ili kuchunga usalama wao. Wafanyabiashara wa bidhaa kama vile soda na vyakula walichukua fursa hiyo.
Zimefunga barabara. Sasa hata hiyo watu wa Safari Rally waoni pahali ya kupitia. Na hii magari ya pande ya juu ingefunguliwa ziende juu ndio hata hawa wapate nafasi. Sasa iko maana gani? Sasa ni namna hiyo tu bwana. Tufunguliwe tuende juu.
Lakini wangetengewa njia yao, watengewa njia yao kwenda kushughulika na hiyo mambo yao, na sisi wananchi twende shughuli zetu, kwa sababu kutoka asubuhi, hata saa mwingine anaenda kazi kutoka asubuhi ako hapa mpaka saa hii. Hebu nifikiria.
Siku ingine ikuwe na mpangilio inawapeleka kama Turkana, mahali hakuna magari nyingi ama watu wanapita, wakuwe na mpangilio juu watu wengi wameteseka. Watu wa Eldoret tuko na wao hapa, wenye wametoka Nakuru, wenye wanaenda Nairobi.
Mtazamaji, jumla ya watu 25 walipoteza maisha yao mikononi mwa maafisa wa polisi baada ya kuteswa katika kipindi cha kufuata kanuni za kafyu hapa nchini Kenya. Hii ni kulingana na takwimu za shirika la IMLU. Shirika hilo limezindua ripoti hiyo hapa jijini Nairobi, ikiwa ni siku ya kuwakumbuka waathiriwa wa kuteswa ulimwenguni hii leo.
In 2020, from January to December, we had 59.56 of the cases reported being torture, violence, inhumane and degrading treatment. And out of these cases recorded in 2020, we have seen 2.4% of them ending in deaths.
We have very strong legal provisions. We have very strong constitutional provisions on how to guide the police on how to conduct themselves when they provide safety and security. We are disappointed that the police are departing from the law and the constitution and their own regulations, the service standing orders. We are also very concerned by the lack of accountability. Most of the cases we are discussing here have not been investigated, including the case we are going to listen to in the other room. The family has tried to report. Their complaint has not been registered in any police station in this country. The dire lack of accountability for police action that leads to death, injury, maiming, and psychological trauma is a great concern for us. And the only call we can make is to the Inspector General to ensure that his officers respect the law.
And also the importance of civic space for engagement. We've seen, particularly over this past year and a bit, as we've been grappling with the COVID-19 pandemic, that civic space has been restricted, that due to the measures that have been imposed to combat the pandemic, that fundamental public freedoms have been restricted, such as freedom of assembly, freedom of expression. And this has an adverse impact on the work of civil society organizations and human rights defenders. And then the message is really that it's critical to maintain civic space, to enable civil society organizations to support victims of torture and hold perpetrators to account.
Mhudumu mmoja wa usafiri wa bodaboda amefariki baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani mjini Makutano katika barabara kuu ya kuelekea Kitale. Ajali hiyo ilitokea jioni ya jana, ilihusisha pikipiki ya mhudumu baada ya marehemu kujaribu kuepukana na kugongana na usafiri wa umma alipojaribu kuipiku gari nyingine. Abiria aliyekuwa ameabiri pikipiki aliponea majeraha kwenye ajali iliyosababisha msongamano wa magari baada ya wahudumu wa bodaboda kuifunga kulalamikia kifo cha mmoja wao.
Wakizungumza na wanahabari, wenyeji wameitaka serikali katika kaunti kuweka vidhibiti mwendo sehemu hiyo ili kuzuia ajali zinazoshuhudiwa kila siku.
Imesababisha hii maafa ya hii ndugu yetu ni gari ya kangaroo ilikuwa naokota mteja hapa hapa karibu na Superfour, na walikuwa wanafuatana gari mbili. So ile gari ilikuwa inatoka Kitale pande ile, ikakuja jamaa akajaribu ku overtake ndio atoke, kwa hiyo asigonge, kuepukana nayo, akagonga ile gari ilikuwa inatoka Kitale.
Huwezi sema ati sisi ati gari inakuja kwa highway inasimama inafika break mahali popote, alafu inapewa mteja, alafu nataka kutusambia sisi watu ya bodaboda tuko na makosa. Upande wa traffic mimi naambia base. Funza watu yako wakuje kwa stage, wapange stage, ikae kama stage.
Bwana mmoja wa umri wa makamo amepatikana ameuawa viungani mwa mji wa Migori. Mwili wa bwana huyo ambaye anajulikana kwa jina la Silas, anayekisiwa kuwa umri wa miaka 40 hivi, ulipatikana nje ya nyumba yake ukiwa na majeraha ya kukatwa kwa panga kichwani. Kulingana na majirani zake, mwathiriwa huyo alisemekana kufanya kazi katika kituo cha kuoshea magari na alifahamika sana na wahudumu wa bodaboda sehemu hiyo. Vilevile walidai hawakuhusika ama hawakusikia kelele zozote kutoka chumbani kwake, huku sababu ya kuuawa kwake ikiwa bado haijabainika kwa sasa.
Ilikuwa jana saa 1, kwanza saa 1 kuna polisi walikuja hapa, walipata kama watu walipigana hapa. Sasa walichukua mtu mmoja ambaye walikuwa wanapigana na huyo, walienda nayo ati huyu jamaa alikuwa kwa curfew, na huyu jamaa alikuwa wanapigana na. Tukiamuka asubuhi tumepata mtu amekufa. Sasa hao polisi wanakuja kuangalia curfew ama wanaangalia usalama.
Serikali itusaidie kwa sababu hatuwezi kubali vitu kama hizi zifanyike, na to make the matter worse ni curfew time. Ingekuwa hata before curfew tunge appreciate kitu kama hii. Cause huyu boy alikuwa boy wetu, tulikuwa tunamjua hapa mtaani. Eti ni curfew opposite la mtu hivi na mtu anauawa hapa. Sasa mapolisi walikuwa wapi kama hiyo kitu ilikuwa inafanyika? Tuseme wamepata mtu wa pikipiki anakimbia ovyo ovyo, si wangeza msika tu teketeke.
Sisi tunauliza serikali, nyie mwatuweka, sisi tunarudi kwa nyumba mapema, kwani sisi hatuna watu wa kulisha? Tunaomba serikali, hata kulingana na mambo ya kafyu pia tunawaomba sana. Kuna jinsi ambavyo serikali wanapiga nayo binadamu kwa barabara, sie ni kama wezi, lakini sisi sio wezi.
Kiongozi wa chama cha The Service Party yani TSP Mwangi Kiunjuri amesema kuwa chama hicho kitaelekea katika mahakama ya juu kutafuta ushauri wa kisheria kuhusu mpango wa kile ambacho anachodai serikali kutaka kuhairisha tarehe ya uchaguzi mkuu nchini. Kiunjuri anasema hakuna sababu ya kuridhisha ili kubadili tarehe ya uchaguzi mwaka 2022.
Rĩrĩkũ. Tũcokeria Ngai ngatho nĩ kũhe ihinda rĩrĩ.
We are going to move to Supreme Court for advisory on the issues constitution. We shall be asking the Supreme Court to tell us a few questions. Advisory on whether BBI can be a good excuse to extend the life of this government. Kwa sababu tunajificha tu kwa hii maneno ya BBI nini nini nini, but again we have to know that kuna other issues that are more important than BBI.
Let us accept that we need one another. Hakuna Kenya utakaa wewe peke yako ati mwenzako atahama. Atahama aende wapi? We are all Kenyans. Let us learn in the name of God, let us learn to live together in harmony and compromise.
Na zaidi ya wanawake 500 kutoka kaunti ya Kiambu waliandamana kulaani vikali hatua ya mwakilishi wao wa kike Gathoni Wamuchomba kuhamia mrengo wa naibu wa rais William Ruto.
Kulingana na wanawake hao, Wamuchomba ambaye ni mwanachama aliyeteuliwa na chama cha Jubilee hakuwa shauri katika kuja na hatua hiyo na kwamba uhamisho wake ni wa kibinafsi na kudai kuwa amedanganya hapo awali akisema alishauriana na wapiga kura wake. Wamuchomba ambaye ni mbunge kwa mara ya kwanza amesema kwa sasa anajiandaa na kura ya mwaka 2022, hatua ambayo inaungwa mkono na wapiga kura wa Kiambu.
Na ningependa kuambia Gathoni Wamuchomba, kama yeye ni mama kamili mwenye haki, ajiuzuru kutoka kwa chama ya Jubilee, aende kwa hiyo chama anataka. Kuanzia leo sisi tunajua wanawake wa Kiambu, haki ya mama wa Kiambu haijasimamiwa kwa bunge ya Kiambu, kwa bunge ya Kenya. Tunajua kama Gathoni Wamuchomba alikuwa amejisimamia, ametusimamia, angesikilizana wa mama wa Kiambu ndio aende kivyake.
Aondolewe, ang'atuliwe katika hicho kiti kwa sababu hatumii hicho kiti kutusaidia sisi wanawake wa Kiambu. Hatujapata maendeleo yoyote, hajatumia kiti hicho kututetea na kutetea welfare yetu sisi kama wanawake wa Kiambu. Kwa hivyo tunaomba ang'atuliwe pale.
Kazi mtaani wenye wamefanya kazi last time. Alisema ni yeye chair Kiambu County. Wamekula pesa zimeachiliwa county na treasury, hakuna pesa wamepea youth. Sasa we want to know saa hizi atume hizo pesa zetu, aseme na wenye wako na wao huko watumie youth pesa zao.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii ya siku ya Jumamosi, siku ya mapumziko. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tupate matangazo ya biashara. Kuna taarifa zaidi, endelea kuwa nasi.